Matendo ambayo unamfanyia mpwani na zile programs ambazo ziko mezani za kumfaidi mpwani. Kimalizia, nitaregesha kwa familia kwamba Mwenyezi Mungu awapatie faraja, awapatie nguvu wakati mgumu, na tunaomba kwamba wingu hili la huzuni Mwenyezi Mungu alipitishe upesi, mpate afueni, na tumwombee marehemu kwamba roho yake Mwenyezi Mungu alaze pahala pema peponi. Uombolezaji umefika wakati ambao katika kitabu cha Biblia yule Yohana alipoulizwa swali alisema, anayekuja ni mkubwa mno, siwezi hata kuinama na kufungua kamba ya kiatu chake. Hilo ndio jukumu nimepatiwa hivi leo. Anayekuja hapa sahihi ni baba mlezi wangu wa kisiasa. Alinishika mkono wakati
Gavana Mung'aro ataongea kwanza, alafu baba.
he won't give word of thanks.
No, lakini ataongea pale before His Excellency, so that tuende kanisa. So maybe tuongee na Gavana Mung'aro, then baba, then His Excellency.
Asante, nafikiri ratiba imegeuzwa. Tutampatia kakangu aje azungumze mwanzo, lakini kabla kakangu hajaja, nilikuwa nazungumza kuhusu Mzee Raila Amolo Odinga. Mzee Raila Amolo Odinga ni mtu wa maajabu mengi sana. Raila Amolo Odinga will not believe in a name. He believes in the potential in a human being. Huendi kwa Raila Odinga ukisema kwamba babangu alikuwa akakua akawa mkubwa jadi hizo. La. You go to Raila Odinga when you have potential in you. Na akiona potential ndani yako, he will hold you, he will mold you, he will midwife, take you places so that you realize your full potential. That is what Raila Amolo Odinga did to me. And I'll be forever grateful. I'll be forever, forever grateful. Na kama vile nilikuwa mtoto msikizi kwa baba na nilipata mafunzo mazuri, once you are equipped with the Raila kind of tutelage, inafaa na wewe utumie uwezo ule kwenda fundisha wenzako. Then the legacy of Raila will continue. And that's why in 2022, I respectfully left his camp so that kama vile hawa wachungaji wanaosema baada ya kanisa kuwa kubwa, kuna wengine wanatumwa kwenda kuanzisha makanisa mengine kule. So I left the main church to go start a church. So mzee, I'm now a bishop, courtesy of you. Basi nataka nimwalike.